Leo tunaendelea katika somo ambalo tutatembea nalo mwezi mzima na ni maombi. Leo tutakuwa tunaweka tu msingi, lakini katikati hapa tukutana Jumatano, tukutana Ijumaa, tukutana muda wote hata nyumbani. Ni maombi, tumesema ni mwezi wa familia. Tulisukumwa sana hili neno siku ya Ijumaa kuweza kuombea familia, kuomba kwa ajili ya familia. Kwa mwezi wa 10 huu ni mwezi wa kuomba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Familia inahusisha ndoa, manake mume na mke kwa ulimwengu wa dunia, mke na nani?
Mume.
Na mume. Alafu katika hao mume na mke wanazaa watoto.
Watoto.
Wakishazaa watoto, watoto nao wanazaa watoto.
Watoto.
Alafu hawa katika hii ndoa kuna mahitaji, sawa eh? Kuna mahitaji, kuna mahitaji ya kimwili, yani tuseme kiuchumi, lakini kuna mahitaji ya kiroho, manake ibada. Hayo mambo mawili tutayaombea, ibada pamoja na nini? Na uchumi. Na ni msingi sana, tutaona katika maandiko kila tunapokutana hapa na jinsi tunavyoenda kujifunza na kuomba, jinsi ambavyo familia zinahusika sana kuharibu hata utumishi wa Mungu, na jinsi familia inaweza ikahusika sana kutengeneza kanisa. Familia huko huko nyumbani, yani wewe baba na mama ulioko hapa, au wewe kijana ulioko hapa, unaweza ukahusika sana kulitengeneza kanisa au kulibomoa. Unahusika kabisa yani. Uwe mmoja, uwe umeshaoa au hujaoa, umeolewa au hujaolewa, unaweza ukahusika kulijenga kanisa au kulibomoa. Inategemea malezi yako, inategemea familia, inategemea familia, kwa sababu ndani ya familia kunajengeka misimamo. Tangu ukiwa mtoto mdogo, watu wanajifunza kuona kile baba anafanya, kile mama anafanya, kile ndugu anafanya, kile jamii inafanya. Mkiishi kwa uchoyo, mtatengeneza mtu mchoyo. Mkiwa wakatili, mnatengeneza watoto wakatili. Mkiwa binafsi, mnatengeneza watoto wa binafsi. Mkiwa watambikaji, mnatengeneza watoto watambikaji. Kuja kumtoa huyu mtu kwenye maagano hayo ni ngumu. Mkiwa ni kizazi chenye imani za uzinzi, ni ngumu sana kuja kumtoa mtu kwenye imani hizi za uzinzi na uasherati, yaani watu wanaoa wake wengi. Kwa hiyo familia inahusika sana. Baraka na laana hutokea kwenye familia. Baraka, ukisikia tunahangaika na laana, zimeanza kwenye familia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa ni msingi mkubwa sana tunapoombea familia, unayo au hauna. Na hakuna mtu ambaye hana familia, hata kama ni mtoto. Aidha wewe uko chini ya familia au wewe ndio unamiliki familia. Ni baba, ni mama, au wewe ni mtoto, una ndugu, una nani, haiwezekani upo tu, haujashuka. Hata Yesu Kristo alishuka kutoka mbinguni, lakini bado alikuwa na familia, anajiita familia ya Yosefu na Maria. Kwa hakuna jinsi unaweza kusema hauna familia. Kwa tunapoomba familia, kila mtu ana familia. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaamini tutaombea familia zetu, na lengo la maombi haya ni kuwa na umoja wa roho katika familia. Kitu cha thamani sana ambacho Mungu alikiombea Yesu Kristo alipokuwa anaondoka, anakabidhi wale wanafunzi katika ile Injili ya Yohana, anasema nawaombea wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo wamoja. Ni familia, si ndio? Familia mbinguni na umoja.
Ndio.
Mungu anapoiacha familia hapa ya kiroho, kanisa hili ni familia, lakini kuna familia tena ya kimwili ya baba na mama nyumbani. Hayo yote yanahitaji umoja. Umoja una sifa zake, na hakuna utakatifu bila umoja. Ukishasikia mtu anaitwa mtakatifu, mtafute, haona hana ubinafsi. Chanzo cha dhambi ni kukosa umoja. Ubinafsi ukishazidi, kuna matengano, kila mtu anatafuta cha kwake, dhambi inaanza. Familia iliyojengeka katika umoja ina ushirikiano, ina Ina mipaka, ina kiasi, imejaa upendo, inafanya vitu kwa ushirika, utakatifu unazaliwa pale. Kisha kosekana umoja, utatafuta kila siku, kila siku unatafuta mbaya, visasi, kulipizana. Kisasi kikishaanza, amemwaga mboga na mimi namwaga nini? Sasa ukisha mwaga ugali, manake ugali haukuwa kwako peke yako, si ndio? Ukisha mwaga ugali manake kuna wengine wanashinda njaa. Ukisha mwaga ugali kwenye familia, ujue kuna watu wengine watashinda njaa. Kuna wageni walikuwa wanakuja watakuta mmemwaga. Bwana apewe sifa sana. Haleluya.
Amina.
Tutaanza katika kuangalia ubaba. Ubaba, chanzo cha ubaba. Baba ndiye kichwa. Amina. Baba ndiye kichwa kule juu, kichwa. Baba ndiye kichwa. Kwa tunapozungumzia familia, tutakuwa tunazungumzia maeneo matatu ya kiutawala. Tutazungumzia ubaba, tutazungumzia mama, tutazungumzia watoto. Alafu tutazungumzia umiliki. Tutazungumzia umiliki ambayo inataja mwenendo kamili wa familia. Haleluya. Hapa sasa mwenendo kamili au umiliki tunazungumzia katika roho na katika mwili, ambayo yote yatahitaji kufafanuliwa na kuombewa pia. Tutasoma tukianza kwanza katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Mungu aliumba familia. Nataka niweke tu hii neno tunalisomaga sana, lakini linahusika kila unapohitaji Injili. Lisikuchoshe. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Uumbaji kwanza. Uumbaji. Uumbaji na ubaba. Uumbaji na ubaba. Uumbaji na ubaba. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamume, mwanamume na mwanamke aliwaumba kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu. Kwa familia, popote wanapotaja mke au mume wakiwa pamoja, ni mfano wa Mungu, waliumbwa mfano wa Mungu. Utawala na umiliki unatoka kwao kwa mfano wa Mungu. Ndio ilikuwa lengo la Mungu. Kwa Mungu ameumba familia. Chanzo cha familia si mapenzi yako, sio kujiitia mimi nitakuwa single mother, nitakuwa single father, nitakuwa natotoa totoa tu kama kuku, akija jogoo huyu nataga, nikishamaliza naachisha, natafuta mwingine natotoa. Na wewe sio, hakuna dume la mbegu. Tunaelewana? Kwamba wewe kila sehemu unapanda tu, wewe ni mbegu tu, wewe ni mbegu, yaani hueleweki, wewe sio mzazi. Amesema mume na mke aliwaumba kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa familia imeumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Nje ya hapo ni ushetani. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo yako, unaruhusiwa tu, lakini ipo siku. Mwambie mwenzio ipo siku.
Ipo siku.
Ehe. Mungu amekuachia, ameiumba familia kwa mfano wake kama tulivyoona, na utawala huu ameuweka katika mme na mke. Yaani utawala na kumiliki ameuweka katika mme na mke. Hilo halipingiki, ndivyo Mungu alivyoumba. Alafu ni kwa mfano wa Mungu. Mkipoteza ule mfano wa Mungu, mkipoteza ule mfano wa Mungu, ndipo nakuja madume ya mbegu na single mother. Sasa single mother huwa anatafuta dume la mbegu, na dume la mbegu linatafuta single mother. Wanakutana party time. Mwambie Mwenzio kwenye ndoa hakuna part time.
Kwenye ndoa kuna
Part time ni kwenye kazi. Mwambie hakuna kibarua kwenye maisha ya mke na mume. Hakuna kibarua. Kuna ajira tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama haujaajiriwa usifanye kazi hiyo. Hakuna kibarua kati ya mahusiano ya mke na, tunaelewana?
na mume. Ndio.
Mahusiano ya mwanaume na mke hakuna mkataba mfupi.
Part time.
Hakuna part time, si ndio?
Mm.
Hakuna mkataba wa miaka mitatu na hakuna kibarua. Ni ajira na ni ya kudumu.
Ndio.
Ni kifo kinafuta hiyo ajira.
Mm.
Hivi mnanielewa?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Nazungumzia nini? Familia.
Ndio.
Na familia ninapozungumzia, nazungumzia familia yenye mfano wa nani? Wa Mungu. Unataka kujenga familia yenye utukufu wa Mungu, ndiyo nayokwambia. Nje ya hapo hakuna Mungu, hakuna mfano wa Mungu. Inaweza ikaitwa familia, ndio. Inaweza, yaani huzuiwi kuiita familia, lakini mfano wa nani? Familia zipo, lakini ni mfano wa nani?
Mm.
Nazungumzia familia ya mfano wa nani?
Wa Mungu.
Ambao Mungu akitafutwa anaonekana. Na Mungu akiangalia anasema kuna watu wangu, kuna uzao nilioweka duniani unaendelea. Tunaelewana? Wale katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 walikuwa wanazaa na majitu, Mungu aliwaacha wakazaa, si ndio? Yamkini walikuwa wanaitana familia, wanaitana watoto, lakini Mungu anaita majitu. Sasa msije mkawa na majitu, mwambie mwenzio unazaa majitu.
Unazaa majitu.
Hebu muulize mwenzio, unazaa majitu au unazaa watu?
Unazaa majitu au unazaa watu?
Kuna majitu na nini?
Na watu.
Kuna majitu na watoto, sawa eh?
Mm.
Unaelewana?
Mm.
Kuna majitu na nini?
Na watoto.
Yes.
Mm.
Kama hakuna mpango wa Mungu katika hao na wazaa, unazaa majitu.
Ndio.
Sasa lengo la Mungu kuumba mwanamke na mwanamume hakutaka kuzaa majitu.
Mm.
Alitaka wazaliwe watu, watoto ambao ukimwita mtoto wako na Mungu anamwita mtoto wake.
Mm.
Yaani sio wewe umuite mtoto wako alafu Mungu amuite jitu. Sura ya 6 kitabu cha Mwanzo, na ndio chanzo cha Mungu kuanza mkakati wa kuleta gharika. Watu wamezaana ovyo ovyo, wakajitwalia kila wanawake wazuri waliowaona. So sio, mwambie mwenzio, ndoa sio uzuri.
Yesu nzuri ndoa.
Ndoa haijaletwa kwa tamaa zako.
Ndio.
Hivi mnanielewa?
Ndio.
Ndoa haijaletwa, Mungu hakuleta familia kwa tamaa zako.
Hapana.
Mungu ameleta familia kwa sababu ya agano lake.
Ndio.
Utawale, umiliki kwa ajili yake. Aliviumba vitu, kuna mambo anataka familia na uzao vifanye. Kwa si kwa sababu ya tamaa zako. Eti si mzuri huyu. Wewe ni mzuri. Nani alikwambia wewe ni mzuri? Wewe unamwambia mwenzio sio mzuri. Nani alikwambia wewe ni mzuri? Kila mtu ana ubaya. Una uzuri mdomoni, tukiangalia miguu inawezekana imeliwa na fungus. Watudanganya na mdomo hapo ambao viatu umefunikwa na maviatu tu. Tukifunua humu kuna nini? Eh? Kuna wengine mkivua nguo hapa tutakimbia jinsi mlivyo hapa, mmependeza tu. Kumbe ndivyo ulivyo. Lakini unajisifia ni mzuri, unaona tukana wengine ni wabaya, unatafuta mzuri.
Wewe mzuri.
Mungu hajaumba familia kwa sababu ya tamaa za mwanadamu, ni kwa ajili ya kusudi lake.
Ndio.
Na ndoa ni kanisa la kwanza la kila mtu.
Mm.
Ni kanisa la kwanza la kila mtu. Na ndio maana ukiangalia watu wengine wanapokuwa makanisa wanapokuwa wanaanza wanasema makanisa ya nyumbani yametokea wapi? Kwenye familia. Sehemu ambapo mchungaji hawezi kufika, baba na mama unafika. Na ndio maana hawa watu huko wakizembea, hakuna jinsi. Mimi nakutana na nyie hapa kwa muda wa masaa labda mawili au matatu.
Ndio.
Mpaka tena Jumapili.
Ndiyo.
Hizi siku nyingine zote, kila siku unalala na nani, unaongea na nani, unafanya kazi na nani.
Mm.
Kwa kama familia haitakuwa sawa, hujua kabisa ni vigumu kutengeneza kanisa lililo sawa.
Mm.
Kama tukiwa na wazazi waliopotoka, ni ngumu sana kuchomoa. Kwa hiyo Mungu atakuwa kila saa anachomoa chomoa kama Ibrahimu. Huu muda wa kuchomoa kama Ibrahimu uliisha. Sasa tunataka tutembee kama uzao wa Ibrahimu. Mungu alimchomoa Ibrahimu kule Harani,
Mm.
katika kizazi ambacho kilikuwa kimjui Mungu, akamtenga, akaanza naye uzao. Sasa sio tena humu aanze tena kutafuta tena, humu anatakiwa mwendelezo wa baraka.
Ndiyo.
Nitabariki uzao wako. Sisi ni familia ya Ibrahimu. Hatutakiwi tena kuanza kutafuta Mungu aje kwenye watoto wako unazali hapa atafute mtoto ambaye anaona yaende naye vipi, kwa sababu mzazi ameweka vitu vya hovyo. Ni kwa sababu watu waliingiza tamaa kwenye swala la familia.
Mm.
Ndoa sio sehemu ya kujifurahisha. Sema sio sehemu ya kujifurahisha.
Sio sehemu ya kujifurahisha.
Ingawa furaha ipo.
Ndiyo.
Sawa eh?
Mm.
Furaha ipo, lakini furaha sio kipaumbele. Tunaelewana?
Ndiyo.
Lakini vile vile si mateso.
Mm.
Yaani ndoa si sehemu ya mateso. Tunaelewana eh?
Mm.
Yaani Mungu hakuleta ndoa kwa sababu ya mateso. Ndoa si sehemu ya mateso. Sasa unasema hapana, inabidi tu nivumilie. Huu ni wito. Hapana. Fanya marekebisho.
Amina.
Amina eh?
Amina.
Inawezekana ikafanywa marekebisho kama mnaishi kwa mateso.
Mm.
Ndoa inatakiwa muishi kwa kujiheshimu, kwa kuheshimiana, kwa upendo. Ndani ya hayo mambo hakuna kuvumiliana, ni furaha na amani.
Mm. Amina.
Nje hapo mtaanza kuishi kwa kuvumiliana. Na katwa wembe hapo mgongoni chwa, lakini kwa sababu uko mbele ya watu unajikausha. Wewe acha kukata basi. Uko na kukata mgongoni, unaona mtu huko katulia. Yaani kuna mtu ametulia huko nje, mnaona uko vizuri, lakini kuna viwembe vinatembea huko mgongoni. Chwa. Chwa. Nasema aya, inabidi uvumilie ndoa bana. Huku ni yani upande huu niko salama, lakini huko akinifunua ni maumivu.
Maumivu.
Sasa Mungu anataka huku furaha, ukigeuka huku tunaona nini?
Na furaha. Furaha.
Furaha. Inawezekana, si ndio?
Amina.
Mke wangu, si inawezekana?
Mbona kiasi kikubwa?
Siku zote mimi naambia mke wangu, hata tukirudi tena tu watoto wadogo, yaani tukirudi tu watoto wadogo tena, nitasema namtafuta mke nilishampata, ni huyu huyu.
Utanichagua eh?
Tunaelewana?
Amen.
Wengine hata yaani kuna wengine na ex, yaani unajua mtu kisha muita ex, unajua ex ni kosa eh?
Eh, ex.
Eti ex wangu. Yaani bado mnamuita ex wangu. Kosa langu. Si ndio? Yaani tayari mmeanza, hamjafika popote, kuna kosa.
Mm.
Na mmeshajuana. Mmeshajuana, tayari mmeshaanza kuweka kuna VXX, yaani mtu ana VX vitatu.
Ex.
Alafu siku hizi hata kwenye mtandao wa ngono XXX ndio umeweka mtandao wa ngono. Naona muita ex wangu. Hivi mnajiitanaje haya majina ya ajabu ajabu, ex wangu?
Hiyo ex aliyepita.
Kwa nini simuite mpito? Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Unaweza ukaona chanzo cha ex wangu ni tamaa.
Mm.
Sawa eh? Chanzo cha neno ex wangu ni tamaa. Nje ya tamaa kuna ex, kuna utimilifu wa Kristo.
Amina.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ukishaona VXX mtu anakuja na KX chake, ujue kuna tamaa inamsumbua. Kuna tamaa ilimsumbua au na bado inamsumbua. Mchumba wa zamani haitwi ex. Ex ni kwamba kweli mlikutana kimwili.
Mm.
Mlikutana, mlivuana nini nguo.
Kimwili.
Basi kama muelewi. Lakini kama alikuwa mchumba akakwambia nataka nikuoe, si ndio? Mkakubaliana kwa muda. Alafu akasemaje? Baadaye ukaona anazingua, huyu ninavyomuona tabia zake hizi, hapa hatuwezi kuishi huyu. Tabia zangu na za kwake haviendani, si ndio?
Inawezekana ni mtu mtakatifu mzuri kabisa, lakini tabia zako, unajua tabia na utakatifu ni vitu viwili tofauti, eh?
Ndio.
Kuna mtu ni mtakatifu lakini ana misimamo ya maisha yake, si ndio?
Ndio.
Mimi sitaki kuishi na baba na mama au na ndugu kwangu mimi na mke wangu, si dhambi. Ndugu yangu akija, nimeshawajengea nyumba kule, akifika tu kwangu anakuja, tunapiga story, anaondoka, anaenda kulala kule, na kuna gari ya kuwapeleka, na sehemu anakwenda kulala ni nzuri sana. Lakini mwingine anasema hapana, siwezi nikalala na wazazi wangu mbali. Mimi akija mgeni, babangu mamangu atalala hapo, nyumba hii, chumba hicho. Unaona? Sasa mnabishana katika hilo na mnaweza mkavurugana hivyo hivyo, ndoa ikaanza vurugu kwa sababu hicho hicho misimamo yenu, kwa sababu tabia zenu, aina zenu za kuishi hazikubaliani. Mimi lengo langu nataka niwe mfugaji na nilime mipunga. Mwenzangu yeye anawaza bwana, mke kabisa, baba mimi nifundishe uba, nataka nijifunze leo nafanya kazi za uba. Sasa kazi za uba na mashamba, mashambani kuna uba. Hamtaka muishi pamoja kwa sababu ndio ni watakatifu. Huyu anataka uba, huyu anataka kwenda kuishi mashambani kulima. Hajawahi kukanyaga hata tope maskini. Wakati mke wangu nimwambie mimi ni Mkuria, nafuga na kulima. Kuna siku utaenda nyumbani utakutana na ng'ombe utakamua, uko tayari? Naambia ndio. Basi sawa, huyu tunaweza tukaenda. Sio tu tamaa. Nimkose kweli wewe? Ah, namdanganya mimi Msoma siendi bwana. Mimi nishakuwa mjini. Wewe nikikuoa utakuwa unatembea tu kwenye magari na kwenye magorofa. Halafu gorofa huna.
Wazazi wako wako huko mwenda kulima.
Mtu mmoja, kijana mmoja akakutana na binti akamwambia, unajua nataka nikuoe. Kamwona binti ana hamu na kuolewa, na lengo la binti anataka maisha mazuri, ambayo usio na wasiwasi. Kijana anajiita ni handsome. Na amepanda mzuri, na akamwambia bana, sikiliza, mimi nina duka la viatu. Na duka la nini? Nina duka la nini?
Viatu.
Binti akaenda akamweleza mamake, nimepata kijana na ule mji unaheshimika.
Na mimi nakukopesha.
Huyo kijana kwao wanaonekana ni watu wanaheshimika. Sasa kumbe yeye mwenyewe ana mambo yake, akamwambia bwana mama, binti akaenda kumwambia mamake, nimepata kijana
Na duka la viatu.
ana duka la viatu, ninatoroshwa kesho. Mama akasema, mwanangu,
Nenda.
hiyo tiki, kumbe anatengeneza X. Katoroshwa. Kumbe mama anajua, baba hajui. Wanashangaa binti, mbona arudi, mbona arudi? Kaishaenda.
Torosho.
Kaenda kwenye duka. Alipofika huko anakutana na pea mbili za viatu, mtu kakaa navyo darajani kaa pale hivi. Duka la viatu. Sasa hivi ninavyokuambia ni ex wake. Kilichomuongoza ni nini?
Ni tamaa.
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 Tamaa. Hakuwaza anaolewa katika utukufu wa Mungu. Mungu hayupo. Kuna mambo yake tu. Yaani moyoni kuna mambo yake tu ndio yanayomkereketa. Ukigusa tu mambo yake umeenda naye. Na ndio maana nafika sasa kunaanza kuwa mateso, kwa sababu kinachokuendesha wewe ni mambo yako. Ukisikiliza sauti ya Mungu utasikia. Kwa sababu mimi nimejifunza sana haya mambo ya wito baada ya kutaka kuingia kwenye hizi huduma. Ni kazi ya Mungu, lakini inahitaji msikilize Mungu sana. Ni ya kwake mwenyewe.
Sana.
Lakini bado inabidi uombe, utulie, unakosea mara nyingi nyingi sana. Sasa na mimi hapa sasa ingekuwa ni ndoa, namshukuru Mungu aliniongoza kwenye ndoa nikapatia. Hivi ingekuwa ni ndoa nakosea kosea namna hii ingekuwaje?
Shida sana.
Unaikosa hiki, unataka kufanya hivi, kumbe ilikuwa siko. Na muda umeenda, nguvu zako zimeenda, lakini unaambiwa si katika njia hii. Sasa kama Mungu kwenye kusudi lake tu la utumishi anataka umuombe akwambie kwenye ndoa, je, wito wa ndoa wewe muombaji umefunga mara ngapi? Nani alishawahi kutembea mwaka mzima kwamba mwaka huu nataka nimsikilize Mungu juu ya ndoa yangu, mwaka kesho nipate ndoa? Nani? Nani hapa anaweza akasema niko kwenye maombi mwaka mzima nataka mwaka kesho Mungu anidhihirishie wa kwangu ni yupi? Wakati unaomba unajiheshimu. Wakati uko kwenye maombi anatokea mtu Land Cruiser, binti unaenda wapi?
Unaongea vizuri, natafuta mwanamke anaongea kama wewe, hebu nipe namba yako. Tayari umeenda, yaani umeenda. Nasema umeenda hiyo maombi kwisha, unaomba nini ukashapata? Huna haja kwenda kuuliza huyu ndiye Mungu, kuna kusudi lako hapa. Unauliza, umeishaona nyumba, umeona hela, umeona mtu mzuri, unaomba tena, unataka zaidi ya hiki. Mungu unasema Mungu akupe nini? Akupe gunia la chawa, kumbe ndilo ulilonalo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema familia.
Familia.
Familia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Familia.
Familia ni kanisa.
Ndio.
Familia ni wito.
Ndio.
Familia ni kazi ya Mungu. Kuna watoto mtawazaa. Mungu anawahitaji ya watoto. Kuna watoto mtazaa. Kuna watoto mtazaa. Kuna majukumu mtakuwa nayo. Mungu anawahitaji. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tusome tena katika kile kitabu cha Yohana. Mungu ndio mwanzilishi wa familia na Mungu anaitambua familia, hata mwenyewe anaishi kifamilia. Mungu anaishi kinini?
Familia.
Yeye ndiye chanzo cha ubaba wote. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Alafu tutasoma kitabu cha Efeso sura ya 3 14 mpaka 19. Mungu ndiye ubaba wote na ni chanzo cha familia. Alituumba kwa familia, lakini hata yeye mwenyewe ana muundo wa kifamilia. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea. Hii inamzungumzia Yesu kwamba alikuja kwa walio wa kwake, lakini walio wa kwake walimkataa. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unaona, watu wanaompokea Yesu Kristo wanafanyika watoto. Kwa hiyo Mungu ni baba kwetu. Mungu ni baba kwetu kiroho na kimwili pia. Kwa tunazungumzia kimwili kwa sababu anaruhusu sisi tuishi, anaruhusu sisi tule, na anaruhusu sisi baadaye twende mbinguni. Kwa hiyo kuna jinsi anavyokaa na sisi rohoni na kuna jinsi anavyolinda miili yetu. Mungu Baba ana uwezo wa kutumiliki mwilini na rohoni, ingawaji hakulala na mama zetu, lakini anajua kuzaliwa kwetu na ameruhusu kuzaliwa kwetu.
Ndio.
Ila baba wa duniani anahusika tu kulala na mama yako na wewe kuzaliwa, lakini akukupa tu matumizi ya kawaida, lakini kukuandalia mbingu hana uwezo huo.
Ndio.
Anaweza akakushauri, kukuongoza, kukufundisha, lakini Mungu ana uwezo kwa baba wa rohoni hapa na baba wa mbinguni.
Amina.
Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Ana watoto bado. Ametuambia sisi tuzae watoto, lakini na yeye anatuita watoto. Baba aliyekuzaa anaitwa mtoto kwa Mungu. Mama aliyekuzaa anaitwa mtoto kwa Mungu. Wewe uliye mtoto nao unaitwa mtoto kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna mjukuu. Sema kwa Mungu hakuna mjukuu.
Mungu hakuna mjukuu.
Hakuna sijui kizazi cha nani kilienda wapi. Hivi vizazi vingine vinapita. Mungu ni baba wa kila mtu. Mungu hana mjukuu. Mungu ana watoto peke yake. Watoto. Sema mtoto.
Mtoto.
Na mtoto ni mimi.
Mtoto ni mimi.
Efeso, kitabu cha Efeso, kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 19. Nasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu. Huyu Baba atakujalia, yaani uombe akufanyie imara kwa nguvu. Kuna maombi tunaenda kuomba ya familia mwishoni. Jali sana ili andiko na ulitumia hata kwenye maombi yako. Ambaye kwa jina anasema awajalie kwa kadri, mstari wa 16, awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu, akufanye imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Kwa kazi ya Roho wake katika utu wako wa ndani. Mungu akufanye imara na akupe nguvu, kwa sababu kwenye familia yako, kwenye maisha yako ya familia, unahitaji kujenga kanisa, unahitaji kuijenga Yerusalemu iliyoharibiwa, unahitaji kujenga hekalu ambalo watu wa Mungu watarudi, waliotawanyika watakuja kukaa. Familia iliyotawanyika, wewe ndio umechaguliwa, wewe ndio umeitwa, wewe ndio umerudishwa, wewe ndio umesemeshwa. Mungu akufanye imara kwa nguvu kwa Roho wake ambaye anakaa ndani yako. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Utimilifu kwa maisha yetu yanahitaji utimilifu wa nani? Wa Mungu, kama alivyotuumba kwa mfano wake. Kwa ni kweli kabisa tunaweza kutimilika, tunatakiwa tutimilike katika utimilifu wote wa Mungu. Lakini mstari ambao naurejea, kwa hiyo nampigia Baba magoti, mstari wa 14 na 15, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Yaani Baba wa mbinguni ndiye chanzo cha ubaba. Kwa hiyo mtu yeyote ukiwa nyumbani ukiitwa baba, usijifanye bosi. Yaani hauwezi kuwa baba kama hauna ubaba wa mbinguni. Kama hauna muunganiko wa baba wa mbinguni, wewe ni jitu. Unazaa na huyo mwanamke unatengeneza na nini? Unatengeneza manini? Mbona mwitiki? Au una majitu? Unatengeneza manini? Majitu. Ubaba wa mbinguni, chanzo cha ubaba ni Baba wa mbinguni ambaye chanzo chake. Kwa hiyo tunaposimama kama familia katika majukumu yetu, tunatakiwa tuwe na ubaba wa nini? Wa mbinguni. Chanzo cha ubaba ni Baba wa mbinguni. Ndio maana unayetaka kuolewa, wewe ambao umeoa, lazima uangalie kuna muunganiko wa kimbingu mahali hapa. Nje ya hapo mnatengeneza familia ya majitu, mnatengeneza vitu ambavyo havina baraka. Lile neno la ahadi la kitabu cha Mwanzo linaweza lisiwakute. Kutawala na kumiliki, kutawala na kumiliki. Kwa hiyo Mungu anasema ubaba wote, wewe ambaye ni baba uko mahali hapa na hata huko hapa. Ndio maana nataka kina mama mlioko hapa, tutaomba sana kwa ajili ya baba. Mama mko hapa, mmeolewa wazazi wenu, wazee wenu au waume wenu hawaji kanisani, wabaki tu nyumbani. Kwa nini? Yaani kwake Mungu sio, yaani yeye kwake sio Mungu. Sasa hii familia, mwanzo ubaba ni Mungu Baba mbinguni. Huyu mume wako haji kanisani, hivi familia yako ikoje? Unaweza kuona hatari iliyoko kwamba huyu baba hana time, hana muda kabisa na Mungu. Lakini Mungu anasema akiitwa baba, watoto wako wanapomuita baba, lazima uunganishe huyo baba na Baba wa mbinguni. Lazima kuwa na ubaba hapa. Lango la ubaba hili lazima, Mungu anahitaji watoto. Tunapoitwa baba, maana yake tunamwakilisha Baba mbinguni kwa ajili ya hao watoto. Ina maana jinsi Mungu anavyowajibika kwetu, tunawajibika katika familia. Sisi wanaume, unawajibika kuleta upendo, unawajibika kuunganisha familia, unawajibika kuhakikisha familia inaenda kwa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Sema ubaba. Haleluya. Lakini uzembe, sasa baba anaweza kufanya uzembe. Hatari ya uzembe. Nataka nigusie uzembe afu niingie kwenye sehemu ambayo itatumalizia kwa maombi vizuri sana. Nimesema leo naweka utangulizi. Tutaendelea sana na baba, tutaendelea sana na mama, tutaendelea sana na mtoto, tutaendelea sana na umiliki na mambo yanayoweza kuambatana na hapo, na kila mmoja katika uzembe wake. Lakini leo nataka nigusie baba mmoja, ni wengi sana hapo katika Biblia, lakini nataka nigusie baba mmoja ambaye katika malezi yake alisababisha laana kwa watoto wake na familia yake na vizazi vyake. Alikuwa ni baba. Kwa hiyo baba asipomjua Mungu, chanzo kikubwa sana cha familia kuharibika. Na mara nyingi shetani anawadanganya kwamba kuna kitu anawapa, wapo wanapambana. Bwana, nipo napambana, niendelee kanisani, mimi nawapambania. Wewe huwezi kupambana zaidi ya Mungu.
Kama Mungu hakupambanii, hakuna unachopambana nacho, wewe unapigwa tu. Kama Mungu hakupambanii, hakuna kitu unachopambana nacho, uko kwenye mapigo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 33. Kitabu kile cha Samueli wa pili. Samueli wa kwanza, sorry. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 mpaka mstari wa 33. Basi Eli alikuwa mzee. Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambao wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu upande wa madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya nyumba wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wananiheshimu, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapo ukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kwako mzee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwako mzee milele. Tena mtu wako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa watakapokuwa watu wazima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maneno makali sana Mungu anamwambia kuhani Eli. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anatumika madhabahuni, ana watoto Finehasi na Hofni. Watoto wakawa watukutu sana, unasikia mpaka wanalala, wanafanya uzinzi mpaka wanalala na wanawake wanaokuja kuabudu, wanawalaghai mpaka wanalala nao. Watoto wakawa matukutu sana, wanafanya uzinzi mpaka madhabahuni, na wanadharau ile na sadaka inapotolewa, nyama inapochinjwa ina utaratibu wake wa kuokwa, wa kutengenezwa, lakini wanakuja wanachukua aina ya nyama zile nono katikati, wakati inachemka, wanaenda kula wenyewe, na wakati mwingine Na mambo mengine. Mungu akasirika sana. Baba yao akawaonya kama tulivyosikia, lakini hawakusikia kwa sababu Mungu alishakusudia kuwaua. Sasa mpaka Mungu anafikia kusudi la kukusudia kuwaua. Hebu niangalie. Sema, nyosha mkono wako hivi kama uko hai. Mwashe kibao kikubwa sana huyu ambaye hajanyosha. Pige. Pige. Wewe mbona unyoshe? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mnaniangalia? Kwa hiyo unaona Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ameonya wale watoto, lakini Mungu ameingilia kati. Anapozungumza nao hawamsikii. Kwa kuna kipindi unafika hata watoto wako, mume wako, mke wako hasikii. Ni kwamba mkono wa Mungu umeshaingilia kati. Yamkini kuna uzembe ulifanya mwanzoni. Eli kuna uzembe amefanya mwanzoni. Amekuja kuanza kuwaonya watoto wake mwishoni, na anavoonya nasikia. Yaani kwa maana Eli alifikia kipindi watoto wake alikuwa hana uwezo nao tena. Hawamsikii. Yaani hana uwezo wa kufanya chochote. Ule ubaba, mamlaka imetoweka. Kwa hiyo anapoongea ni aidha wafanye au wasifanye, na hakuna chochote atakachowafanya. Kwa hiyo ni uchaguzi wao. Watoto walikuwa wamefikia sehemu hiyo, inategemea na malezi alikuwa amewalea. Na alikuwa kuhani, alafu hakuwalea katika njia za Mungu. Kumbuka Mungu anambariki Ibrahimu, anamwambia na watoto wako atakapokwenda katika njia hizi nitawabariki. Mwingine anamwambia kwamba kwa sababu nimetambua wewe utawafundisha watoto wako kuyashika haya maagizo. Kwa Mungu anapenda unapozaa watoto, kitu cha kwanza sio tu kuwasomesha, sio kuwapa mali nyingi, sio kuwapa vitu vingi, kuwafundisha, kuhakikisha kwamba wanatembea na Mungu katika maisha yao. Mungu alitafuta hicho kwa watoto wa Eli, hakukiona. Huyu ni mzee, huyu ni baba ambaye hakuwa na malezi mazuri kwa watoto wake mpaka wakafikia hatua ya kulala na wanawake. Baba kuhani, mtoto wa kwako na alaje na watoto na wanawake madhabahuni, wanakuja kufanya ibada, wanawakamata kwa uzinzi. Unaweza ukaona hawa watu nyumbani, Eli alikuwa anaishije na watoto? Alikuwa anashughulika na watu wanakuja kusali, lakini alikuwa anashughuliki na watoto wake. Kwa hiyo inafikia kipindi watoto wanakuwa watukutu. Sasa angalia ambacho Mungu anatamka. Nilikuwa nimesema nyumba yako itaendelea kuwa na ukuhani muda wote. Anaanza kumkumbusha mpaka enzi kwamba kwa hawa Walawi waliambiwa watakuwa ni makuhani. Anambia sasa wewe nyumba yako hapana, hili neno lisiwepo mbele yangu tena. Hautaendelea hivi. Anasema hata kuwepo mzee kwenye maisha yako, hawatakuwepo, watakufa kabla siku zao. Hakutakuwepo na mzee. Hili neno Mungu ametamka kwa sababu imetokea kwenye nini? Angalia vizazi vinavyofuata sasa. Watu hawawi wazee kwa sababu kuna mzee mmoja tu, yeye na watoto wake wawili wamesababisha vizazi vinavyokuja hawatakuwa na uzee. Hivi unapata picha unachotengeneza sasa hivi. Na ndilo kanisa ambalo tunakutana nalo sasa hivi. Unashughulika na matatizo, kumbe kuna wazazi walifanya viapo, maagano, mababu, sijui walifanya nini, vitu vya ajabu, alafu mabaya yakaingia kwenye familia. Tumezaliwa tumekutana na haya mabaya kwa sababu kuna watu waliishi katika mabaya. Inawezekana ni mtu mmoja tu na watoto wake wawili, lakini ukoo umeendelea kuzaana, kuzaana, jamii imekuwa kubwa na wewe umejikuta ni sehemu ya uzao huo. Sasa angalia Eli anatamka maneno, wala kina Hofni na Finehasi, Mungu alisema mpaka watakufa wote pamoja. Walienda kweli wote wakufa wote pamoja, siku hiyo wanapigana na Wafilisti wakauawa. Sanduku la agano lilikuwa chanzo cha agano. Sanduku la agano kuchukuliwa kwenda kwa Wafilisti. Kwa sababu ya aina ya maisha, aina ya malezi, watu kutokumjali Mungu. Sijui watoto wako unawaambiaje? Unawapenda kama Eli? Kuna kipindi hauwezi kusema chochote juu ya watoto wako. Unaona ngoja wale raha. Unaona huwezi kuwaonya, lakini wanajijengea misimamo ambao hata ukitaka kuja kuwaonya hawezi kurudi tena kwa sababu wamepitiliza. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sema familia. Kwa tunaona maisha ya Eli na watoto wake yanaleta laana. Vizazi hivyo vinaendelea kuwa katika shida kwa sababu ya malezi. Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sijui ni mtumishi wa Mungu kiasi gani. Na sijui unazungumza nini kwenye familia yako. Na sijui unawashauri nini. Unaona ni kawaida tu. Watu wanajiendea tu, unaona hapana si wao tu, acha waende, lakini haujui kinachotamkwa. Haujui ni kitu gani kinajengeka katika maisha yako.
Moja naifahamu, kijana wao ni mzinzi sana, tena ana mke, lakini unakuta kabisa, unakuta na familia, ukiongea nao unaona kama yani kama wanamfurahia kijana wao wanavyokuwa mzinzi, kama wanampa sifa hivi. Yaani kama ukizungumza wanavurugana na mke wake, lakini wao ukiwasikiliza kama wanampa sifa. Unajua haya, unajua fulani bwana ni kiwembe sana. Unajua sasa ni kiwembe, yani wanazungumza kama sifa. Na anavuruga familia yake, lakini wanampa kama sifa. Wewe unapewa sifa gani? Mwambie mwenzio, wewe unapewa sifa gani? Na kweli kweli wanakupa sifa gani? Wengine wanambia akiwaka huyu, muone hivyo hivyo. Akiwaka huyo tunamjua. Waenda na kusifia tu ujinga. Ukiwaka kivipi? Sio kuzime. Mtoto wangu anaanza anasema akiwaka huyo. Mimi imenifundisha sana. Na nafundisha somo hili kwa sababu nimekulia kwenye familia ambayo si ya wokovu. Lakini familia ambayo ilinizuia vitu vingi sana. Wakati nakuwa, baba angenikuta ninavuta sigara, angenikuta ninavuta sigara. I said, hiyo kupigwa ambapo ningepigwa si nini, angenikuta. Yaani katika maongezi tu na kama mnaongea, unajua sasa kumbe huyu mzee haya mambo hayapendi. Angekukuta umelewa, umekunywa pombe, umeenda umekunywa. Yaani mpaka tumeshakuwa wakubwa, hata yaani tumeishaoa, hata wengine hawajaokoka bado, lakini kunywa pombe mpaka sasa hivi wengine wanani wakubwa na familia. Baba anakunywa ndio sasa hivi, yeye alichelewa kunywa lakini anakunywa, lakini hata wengine mpaka anasema sasa jamani, nimeshakuwa wakubwa, msiwe kama mtu anakunywa ni nani yeye mwenyewe sasa nimeshakuwa familia kubwa, nitazuia watu vipi? Lakini tulikuwa na hiyo kitu kwamba pombe ni kitu cha hovyo, sio tu kwa kutukataza, lakini na ushauri na mifano jinsi ambavyo zimerudisha maisha ya watu wengine nyuma. Kwa hiyo tumekuwa tunachukia hivi vitu. Hakuwa ameokoka. Hakuwa ameokoka. Kwa kuna malezi ambayo unakuwa nao mtoto kujishughulisha, kutokufanyaje, yani baba anakukaribia, unaona kabisa huyu yeye, huyu anakushape. Sasa unapokuja kuokoka unaona hivi mzee kumbe alikuwa na Na kama umezoea amri, hata amri za Mungu unazifuata, si ndio? Ukisikia imeandikwa hii ni amri, unakumbuka ndio kama zile baba alikuwa ananipa, Si ndio? Kuna watu wengine hapa mjai kuzuia hata mtoto wenu kitu. Yaani kwamba ulishai kuamri. Kuna watu wengine mzazi hujai kumwamrisha mtoto wako kitu. Wewe nyamaza, acha hiki. Mtoto hajui kabisa sauti ya ukali ya babake au mama, hajui. Huyo mtoto haya akija kuambiwa amri hata za Mungu anachukulia simple tu, si kama za baba na mama tu hizi. Wanakatazaga anafanya. Sasa ndivyo alivyozoea Mungu ni nani. Lakini kama mtoto ameishi akaona amri ya baba na mama, mipaka ya baba na mama, alafu hata akiwa mkubwa akisikia kuna amri nyingine, kumbe kuna mtu huyu ni mkubwa kuliko baba na mama. Kama baba na mama alinizuia hiki nikafanya, basi kuna ukubwa, kuna ukuu sana hapa. Kama baba hana upendo, ukimwambia mtu mwingine, hata ukimwambia Mungu ni baba, anafikiria hivi kama Mungu ni baba na sikatili kama huyu. Kwa mtu anaanza kuona yani ubaba ndio kama, yani afadhali Mungu asingeitwa baba, aitwe tu Mungu, lakini usitaje ubaba kwenye Mungu, kwa sababu akiona baba anapoishi naye anaona ni yale yale. Kwa hiyo aina ya maisha unaishi nayo na mtoto, kama usipomtengeneza katika njia za Mungu utadaiwa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Nehemia. Sema sasa kujenga Yerusalemu. Sasa nataka tufike hapo. Hiyo ni mtangulizo tu ambao tutagusia. Tutaenda kwenye somo la ubaba kiurefu zaidi, na baba anaweza kuhusikaje, tutaendelea kiurefu zaidi, lakini itoshe tu kuweka utangulizi huo. Na mwanamke atamlinda mumewe, Yeremia 31:22, kwamba mwanamke utamlinda mwanaume, sawa eh? Yes, mwanamke utamlinda nani? Jambo jipya, Mungu ameanzisha jambo jipya, mwanamke atamlinda mumewe. Sasa kivipi? Sasa sio kwamba anatoka kutoka unafunga funguo, unachukua funguo unamfungia ndani, utoki. Mwanamke atamlinda mumewe na kulinda. Huwezi kwenda kuharibikiwa hivi hivi. Aise, huko sio kulinda, tunawalinda kiroho. Amina, tunawalinda
Kiroho.
Tutasoma katika kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hizi ni taarifa ambazo Nehemia anazipata. Wengi mmepata taarifa za kuharibiwa familia zenu, kuharibiwa watoto wenu, kuharibiwa mwanaume, kuharibiwa mwanamke. Yaani kuna mambo mengi ambayo yanahuzunisha sana kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye familia, watoto na baba, mama na watoto, yaani na mambo mengi kama haya. Kwa hiyo ni kama Eli alivyokuwa mpaka akaamua sasa, Mungu akaamua kuingilia kati hata anawaua. Kuna wakati mwingine hata familia zetu ziko kwenye maeneo hayo, lakini nataka nikwambie wewe unaweza ukaijenga Yerusalemu. Na maombi tunafanya, tutakao tunafanya leo na tunaendelea kufanya ni kuijenga Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu ukiharibiwa, ulipokuwa umeharibiwa, watu wakawa wameenda uhamishoni, watu wametawanywa mbalimbali kwenda utumwani. Lakini Nehemia alipopata taarifa za hali za watu uhamishoni na hali za kule Yuda jinsi ulivyo, alilia sana. Lakini baadaye akamgeukia Mungu, akaomba sana na akapata kibali, akawezeshwa. Yeye ndiye alienda akaijenga Yerusalemu, watu wakaanza kurudi tena. Wewe unaweza anza kuijenga Yerusalemu. Ukianza kujenga moyo wako, ukaanza kuijenga imani yako, ukaanza kujenga matamshi yako, ukajenga tumaini lako, katika hayo unaona yameharibika, unaweza kujenga Yerusalemu kwa kuwa na makazi tena. Unaweza ukaanza hatua mpya tena kujenga familia. Yaani hata binti hujaolewa, mwanaume hujaoa, bado unaweza kukaa kwamba familia yetu kuna mambo kama haya, lakini mimi nataka nirudi Yerusalemu. Beba tofali lako, jenga miti yako, usimsikie anayekupinga kujenga. Jenga. Alafu baada ya hapo Mungu anarejesha watu baada ya Yerusalemu kujengwa. Anapeleka kwanza mtu akaijenge. Akishajenga zile kuta, Mungu anamrudishia watu. Israeli ilikuwa ukiwa inarejeshwa tena. Ukiwa familia yako, utupu wa familia yako utarejeshwa tena ukiujenga. Kama ukikubali kujenga. Na wa kujenga ni wewe. Kuna muda wa kulia, lakini baada ya hapo geuka, omba, fanya mabadiliko, jenga. Sio kulia siku zote. Amen. Nitapitisha kidogo kidogo juu ya Nehemia na kuijenga Yerusalemu na Mungu kurejesha watu. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 11. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 alipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu alinijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona na hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Hapa mtu anazungumzia kwao. Yuko utumwani lakini anaulizia habari za kwao, wana wa Israeli, mtoto wa Yakobo. Wewe unaulizia watoto wa nani? Hapa nikawa na mtu anaulizia ukoo wangu ukoje, watu waliotawanyika, watu wasiofanikiwa, familia ambayo haina mambo ya maana. Ukiangalia naulizia wanaendeleaje, nataka kupata habari zake. Lakini nikishapata habari zake, kuna mambo yatakusikitisha. Yamkini yamekusikitisha sana, yamkini umelia juu ya familia yako, umelia juu ya ukoo wako, umelia juu ya kusanyiko la ndugu zako. Ukiangalia mambo yako hayaendi, mambo yao hayaendi. Lakini Mungu anasema kuna jinsi tena ya kuanza. Sema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Sijui ni nini kimeteketezwa katika familia zenu. Sehemu ya malango yenu, sehemu ya kufanya biashara, sehemu ya kumiliki, sehemu ya kuwa na amani, sehemu ya kuongezeka, sehemu ya kuoa na kuolewa. Sijui kwenye ukoo wenu kuna nini. Anazungumzia watu wa Israeli, mahali pao ilikuwa ni Yuda, lakini kuta zimebomolewa. Mstari wa 4 unasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Kuna mambo ambayo huyu Nehemia alifanya. Aliposikia aliketi. Yaani maana yake unaishiwa nguvu kabisa. Kuna mambo unasikia unaishiwa nguvu. Namna hii Hapana, hivi vitu unawahurumia watu, unajihurumia mwenyewe, unajikatia tamaa, unaweza ukapiga kelele kwa sauti kubwa sana kuona ni nini hiki duniani hapa kuna nini, mbona sioni pa kwenda. Lakini baadaye anasema nikaketi, akalia sana, lakini baada ya kulia neno la Mungu linasema nikaomboleza siku kadha wa kadha. Unaona siku ngapi umeomboleza? Ni siku, kuna siku zitapita, si siku zote. Akasema sio kwamba aliomboleza siku zote, kuna siku alizolia, kuna siku alizoketi akakata tamaa, lakini baadaye alibadilisha mwelekeo, akasema kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu. Wakati huu sasa nafunga, si muda wa kulia, si muda wa kulia, ni muda wa kufanya matengenezo wa moyo. Anajenga mahusiano na Mungu, anaomba Mungu, najua familia yetu imeharibika, najua kuna mambo hayaendi sawa, najua kwenye jinsi ninavyoenenda, hata inawezekana ni mimi mume au ni mimi mke, kuna mambo nimeharibu, lakini najua sasa kuna muda wa kufunga. Yaliyopita yamepita, sasa Mungu natengeneza mahusiano na wewe. Akafunga, akaomba. Wewe umelia mara ngapi? Kuna mwingine umelia jana, umelia juzi, umelia mwaka uliopita, umelia kila siku. Hata sasa hivi tukikuuliza, unakumbuka mwaka juzi kuna nini kiliendelea kwenye familia yako? Mwambie mwenzio, ni muda wa kufunga na kuomba. Umelia siku kadha wa kadha, sasa ni muda wa kufanya mahusiano na Mungu. Wewe ndio utakayejenga Yerusalemu. Hauwezi kwenda kuijenga Yerusalemu unalia. Ukiona Nehemia alivyoenda, alienda na upanga, wakati anajenga watu wanampinga, anaambia watu wekeni silaha. Amekuwa shujaa, halii tena, anajenga kwa sababu amepata kibali. Baada ya maombi anapata nguvu. Ndio maana nilikwambia katika ile Efeso wakati tunaisoma, anasema Mungu awajalie, awape imara, amefanya imara na nguvu. Ndivyo alivyofanya huyu Nehemia. Baada ya kuomba alinyong'onyea, lakini baada ya kuomba alifanywa imara na nguvu katika Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake. Maana kuna kazi anatakiwa afanye, kuna watu wanatakiwa warejee, kuna mambo yanatakiwa kae sawa kwenye familia yako, kuna mambo yanatakiwa kae sawa kwenye ukoo wako, kuna mambo yanatakiwa kae sawa kwa ajili yako mwenyewe, lakini anahitaji kwanza ufanywe imara. Ni muda wa kuomba, funga, unaomba, unapata kibali, unachukua hatua. Haleluya! Sio siku zote tu unanung'unika. Kuna kipindi nimewaambia wiki iliyopita, maombi ya mtakatifu huwa ni silaha na hayapotei. Lazima tu Mungu atayajibu. Kwa kuna siku Mungu atatengeneza hicho unachokiombea, atatengeneza familia. Jaza vitasa vyako mbinguni na maombi, jaza chetezo yako na maombi. Mimina maombi, sio vilio, sio manung'uniko, si lawama, si kukata tamaa, si kujiwazia vibaya. Na mmoja wapo ya matengenezo ya Yerusalemu ni kuhakikisha kwamba wewe vile vile umejizinga kwa imani. Usiruhusu mawazo mabaya yaingie kukushusha chini kila siku. Lazima sasa kuwe na muda wa kubadilika. Linda moyo wako, jaza imani katika moyo wako, jaza amani katika moyo wako, jaza tumaini katika moyo wako. Anza maombi ukimwona Mungu kwamba hiki nakiomba, naamini Mungu atatenda. Utaona mabadiliko kwenye familia yako. Wewe utabadilika na familia yako itabadilika na mambo mengine yote yatabadilika. Nikasema nakusihi, mstari wa 5 anasema, nikasema nakusihi e Mungu, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayeomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli ndugu zake, wana wa Yakobo. Wewe unaomba kwa ajili ya wana wapi? Tunasema tunaombea familia kwa ajili, shika hata ile andiko, omba, soma, sema naomba kwa ajili ya wana, kwa ajili ya wana. Taja babu yako, taja bibi yako, taja mama yako, taja nani, kwa ajili ya wana hawa. Ni nini unaona hakiendi vizuri? Simama katika agano la kubadilika katika nguvu za Mungu.
Tega sikio lako, macho yako afumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu. Sasa hali anainua maombi mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli, watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Yeye na nyumba ya baba yake anaingia kwenye kufanya mabadiliko katika nyumba, katika familia yake. Kuna nini unaweza kurekebisha kwenye familia yako? Huyu aliletewa taarifa, yamkini hukuletewa, lakini unaona kuna maisha unaona yanaendelea katika familia, unagundua hapana, hiki siko sawa. Watu wanavurugana, watu hawana amani, baba na mama hawana amani, umelia vya kutosha. Sasa ni muda wa kuingia, ijenge Yerusalemu. Ijenge Yerusalemu, baba na mama wakae. Ijenge Yerusalemu, vuta amani katika familia yako. Ijenge Yerusalemu, mali zije. Yamkini umeona kila siku nyinyi watu wa kutapanya, vitu vinapita. Muda umefika sasa wa wewe kusimama, sio kulia tu. Unasimama na mlingana na Mungu. E Mungu, angalia ombi aliyoomba Nehemia. Akakiri kweli tumetenda dhambi, lakini Mungu najua ni Mungu wa haki na rehema nyingi. Hebu badilisha hiki kinachotokea kwenye familia zetu. Nahitaji mabadiliko. Maombi ya imani, maombi ambayo yatajaza vyetezo vya mbinguni, yatajaza vitasa vya mbinguni. Maombi ambayo hayatapotea, maombi ya watakatifu, maombi ya watakatifu. Kuna mtu amejitolea kwa ajili ya kuomba hapa. Kuna mtu amejitolea kwa ajili ya kuungana kwa ajili ya familia yake. Kuna mtu amejitoa kwamba nitasimama kuhakikisha mambo yanabadilika katika maisha yangu. Kuna mtu amejitoa, unabadilisha utaratibu, unaenenda. Usizoee kwamba ndivyo ilivyo. Hapana, Mungu anakuhitaji. Kuna mambo mawili ambayo Mungu huwa anatenda sana katika jamii ya watu wanaomwamini. Kitu cha kwanza, ukipiga hatua, kuna neema ile inakufuata hata katika dhambi. Tuseme mambo matatu. Kitu cha kwanza, anakusaidia kukutoa katika dhambi, na ni kwa upendo wake tu anakufuata, anakutoa. Ukikubali anakutoa. Ukikubali kwamba niko tayari, anakuosha dhambi zako zote, anakufanya kiumbe kipya. Ukishakuwa kiumbe kipya, kuna hatua za kuchukua ukiendelea kuishi utakatifu. Sawa, eh? Unaishi utakatifu. Mtu anayejizuilia na uovu, moja kwa moja kuna baraka na milango mingi inafunguliwa kwenye maisha yake. Lakini kuna mtu ambaye anafanya mambo makuu wa kubadilisha mambo, muombaji. Kwa hiyo hatua ya kwanza, unatoka kwenye dhambi, unakuja kwenye utakatifu. Unatembea kwenye utakatifu, kuna mambo unakwenda nayo. Ukitaka kupindua mambo mengine makubwa zaidi, lazima uingie kwenye maombi. Ndio maana nasema maombi ya mtakatifu, maombi yafaa sana kwa mwombaji akiomba kwa bidii. Sawa, kuna vitu utatendewa ukiwa mtakatifu tu, lakini vina mipaka. Ila ukitaka upige hatua nyingine, uwe mtu wa maombi. Nehemia hapa, Mungu alikuwa amekusudia majira ameshafika ya kurejesha watu kutoka utumwani na kuwaweka katika mji ule ambao alikuwa amepea, lakini alihitaji mtu wa kuomba. Na inawezekana majira amefika kuibadilisha familia yako, kubadilisha mambo yako. Una utakatifu, umeokoka, unamjua Mungu, lakini kuna kitu kimoja umepungukiwa: maombi. Dumu kwenye maombi, mwambie Bwana, wewe ni Mungu utendaye mambo makuu, Mungu wa kuogofya, Mungu wa maagano, Mungu wa rehema. Hakuna dhambi ambayo kwenye ukoo wetu huwezi kuiondoa. Hebu ondoa dhambi hii. Dumu katika maombi, ombea baba, ombea mama. Mke uliyeko hapa, ombea mume wako. Tunahitaji tumuunganishe Mungu katika ule ubaba ambao Mungu anasema yeye ni jina la ubaba ambao wote unaitwa wa duniani na mbinguni. Yeye ni baba nyumbani, ni baba watoto wako. Lazima Mungu amtambue kama baba na watoto wako wote watambulike kama baba. Ni kwa maombi yako wewe ambao umempokea Kristo. Unaweza kubadilisha hali, unaweza kubadilisha vitu vikawa katika ukuu wa Mungu ukiomba. Bwana asifiwe sana. Tumetenda maovu, mstari wa 7, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwambia Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, na Mwisho wa mbingu. Hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu. Haijalishi familia yako imefika wapi, Mungu anaweza kuikusanya. Mungu anaweza kukusanya. Haijalishi imetawanyika kiasi gani, haijalishi mambo ni mabaya kiasi gani, bado Yesu Kristo anaweza kukusanya. Anaweza kukusanya hatua zako. Bwana apewe sifa sana. Anasema basi, mstari wa 10, basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Amjalie rehema mbele ya mtu huyu, kwa sababu muda umeisha. Lakini ukiendelea kusoma kitabu cha Nehemia hapo kuendelea sura pili mpaka kuendelea, utaona anapata kibali mbele ya huyo mfalme kama alivyoomba. Anapewa ruhusa, anapewa kate miti ya kwenda kujenga tena huko, anapewa farasi, anapewa watu wa kumsindikiza. Alienda tena kule Yerusalemu, akaenda akajenga, akakutana na kina Ezra, anajenga Yerusalemu mpya mpaka inakamilika, kuta zake zikaanza kujengwa, ikajengwa tena Yerusalemu ikakaliwa na watu. Kuna kitu unaweza ukaomba mambo yakabadilika katika maisha yako. Mungu ana hasira, lakini ni mwingi wa rehema. Ulimkosea, ukimrudia anaweza kubadilisha maisha. Na yeye alimrudia Mungu, akaendelea kushika njia zake, akaishi vizuri, akadumu katika maombi. Mungu anabadilisha na watu wake. Watu wengi walitolewa katika utumwa kwa maombi ya Nehemia na kwa mji aliojenga Nehemia. Tunaenda kuomba kwa ajili ya maisha ya familia zetu.